Ninakusalimu katika jina la Yesu. Hii ni video ambayo imetangulia hapo, clip ya panya ambaye anajaribu kutoka shimoni, anarudi, anatoka, anarudi mbele ya paka. Kuna somo la kujifunza kuhusu maisha ya mtenda dhambi asiyetaka kutubu na kuacha na shetani, hali inavyokuwa. Video hii imepatia kwa kina mahusiano ya mashaka yaliyopo kati ya mtenda dhambi na shetani. Kwa nini? Huyu panya anamwakilisha mtenda dhambi ambaye anacheza na dhambi, hataki kuacha. Anacheza na dhambi, hataki kuacha. Ile kutoka nje na kurudi ndani, maana yake ni sana mtu ambaye anatoka ndani ya Kristo, mahali penye usalama, mahali ambako paka hawezi kumdhuru. Anatoka nje, anafanya mzaha. Siku ya kwanza amerudi, siku ya pili amerudi. Hakuna kilichotokea. Hapati ukimwi, hapati magonjwa ya zinaa, hapati mimba, hapati watoto wa nje. Anaonekana kama mjanja mjanja hivi, yani kama kayapatia maisha hivi, kama ndo mwendo huo. Siku akiingia kwenye mikono ya paka, historia yake inakuwa imeishia hapo. Kuzimu anahesabu sana, hawakurupuki. Kuna ule muda huwa wanamvutia mgeni ajisahau. Kwenye kitabu cha Ibrania sura 13 maandiko anasema mmoja wenu asije akaonekana kuwa mgumu wa moyo kwa sababu ya udanganyifu wa dhambi. Dhambi ina udanganyifu fulani hivi. Wakati unaanza unaweza ukawa na kahofu ka Mungu, unalia, unatubu, unajuta. Baada ya muda unaanza kujiuliza, hivi sasa nalia ili iweje? Kwani mimi ndo mtenda dhambi wa kwanza au mimi ndo mtu pekee? Unaanza kuzoea. Ukija kushtuka umeshakuwa mtu wa mwilini kabisa, mpagani kabisa, mtu ambaye amebakiza tu kunena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha ni kama kinyambo cha kwangu au kiaya. Mimi nimetoka miaka mingi kwetu, miaka karibu 15, lakini tukianza kuongea naongea ile kwamba sijakaa nao muda mrefu aiondoe ile lugha. Ndivyo ambavyo mtu anaweza akampoteza Mungu, akapoteza moto wa Mungu, akapoteza uhusiano wa Mungu, na akabaki kunena kwa lugha, akabaki kukariri maandiko, ila uhai wa Mungu, uzima wa Mungu ushaondoka. Sasa ndivyo alivyo mtenda dhambi. Wakati unatoa kichwa hivi unarudi, unatoa kichwa unarudi kama huyo panya. Shetani wala hana shida, anasubiri, anasema acha tumfanye azoee mazingira, ahisi hakuna hatari. Akikukamata umekwisha. Wengi mnaonitazama hapo umeshakamatwa. Ulianza taratibu, ulikuwa unaweza kukaa wiki nzima wazi dhambi, miezi 6 wazi dhambi. Una masturbate, unakata miezi 6, unasali, yani baada ya miezi 6 najirudia, baada ya mwaka, sasa hivi imeshakuwa ugonjwa. Uwezi ukimasturbate ni siku nzima hiyo umekamatwa hapo na kuzimu, unaendelea kuteseka, huwezi kuacha, ushakuwa mnyonge, ushaingia kwenye mikono ya paka kama alivyoingia huyo panya. Paka anakuchezea anavyotaka, anakuachia kidogo, anakukamata tena, anakuachia kidogo, anakukamata tena. Umemwona paka alivyokuwa anafanya? Ndivyo shetani alivyo, kama anakuachia hivi, lakini hakuachii mpaka atokee mtu labda mwanadamu para aingilie kati ambaye paka anamuogopa. Nisikilize, yote haya nimeyasema makusudi kwa sababu kuna mtu Mungu anataka kusaidia. Mungu anataka kutoa dhambini. Umeshakamatwa kama huyo panya. Kila jitihada zako uko kwenye mikono ya paka. Kila huwezi kwenda kokote. Umesharidhika, mimi dhambi yangu ni wizi, mimi dhambi yangu ni zinaa, mimi dhambi yangu ni hela za ofisini. Yaani mimi hapo tu, yani hapo tu, hapo tu. Kuna jibu kwa Yesu. Ikiwa unataka msaada wa kweli, ninaomba utumie namba hizi zifuatazo nazozitaja, uje WhatsApp inbox 0756 70, ni sawa namba yako ile
70 68.
70 68, alafu mwisho
Ndio inaishia hapo. 07.
Oh, 05 mwanzoni.
Ndio.
Okay, 0756 05 70 68.
05 70 68.
Aha. Kwa hiyo chukua hiyo namba, njoo inbox tukusaidie ili uweze kutoka hapa ambako umekamatwa kama huyo panya. Asante sana.